Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo mahali hapa wakati huu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya serikali za mitaa. Kwa misingi hiyo, mambo mengi tunayoongea haya tulipata nafasi ya kuyajadili katika ngazi ya kamati. Niendelee kushukuru katika maeneo yafuatayo. Niishukuru serikali kwa maana ya fedha iliyotoa.
Naomba wabunge ambao mmesimama upande huu mnapiga soga, nawaomba kwanza mkae kwenye viti vyenu ili uchangiaji uweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Kapufi, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Niishukuru serikali kwa maana ya lile zoezi la ukarabati wa shule kongwe. Zoezi hili limekwenda vizuri kote tulikopita, Jangwani, Azania, Kilakala, tumeona kazi nzuri iliyofanyika. Pamoja na kazi nzuri hiyo, changamoto hazikosekani Mheshimiwa Spika. Ni pamoja na eneo hilo la force account kama walivyozungumza wajumbe wengine. Rai yangu na ushauri wangu kwa serikali, force account inaweza ikawa ni jambo jema, lakini tusipojikita kwenye thamani ya fedha, Mheshimiwa Spika, swala la force account naliona lina matatizo pia. Tuliweza kupita kwenye shule moja, kama sikosei, kama sio Kilakala itakuwa ni Mzumbe. Mheshimiwa Spika, jengo la nyuma wataalamu walishindwa kutindua simenti, sakafu walishindwa kuitindua kwa ajili ya uimara wake, kiasi cha kwamba wakaamua kuiacha ilivyo. Leo kuna baadhi ya majengo yanajengwa leo, kesho sakafu ni mbovu. Narudia kushauri swala la thamani. Tusipojikita hapo, tutajikuta Mheshimiwa Spika, tuna idadi kubwa ya vitu vilivyotengenezwa vyenye ubora hafifu. Nilikuwa naomba sana hilo. Nikitoka hapo Mheshimiwa Spika, mimi ni mwenyekiti wa chama cha kibunge cha idadi ya watu na maendeleo, na kwa nyakati tofauti tumekuwa tukikuita Mheshimiwa Spika kushiriki katika semina zetu. Kama mwenyekiti wa chama hicho, nataka kusema nini kwenye bunge hili? Idadi ya watu sio tatizo, lakini ukiwa na idadi kubwa ya watu ambao ni tegemezi, tatizo linaanzia hapo. Tafsiri yangu ni nini? Leo Mheshimiwa Spika, tutaishia kutamani kujenga madarasa mengi, kuongeza madawati, lakini bila kwenda kuzingatia swala la idadi ya watu, kwa sababu kwa kupitia idadi ya watu ndiko huko ambako tunaweza tukapanga mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nikilisema hilo namaanisha nini? Unapokuwa na kundi kubwa la watu ambao ni tegemezi na wachache ambao ni wazalishaji, Mheshimiwa Spika, hapo lipo tatizo. Lakini kwa maana idadi ya watu na maendeleo bado inaweza ikatumika vizuri, ikawa ni chanzo cha maendeleo pia ikitumika vizuri. Mheshimiwa Spika, nikilisema hilo naendelea kumaanisha nini Mheshimiwa Spika? Tukijikita kwenye kujua idadi ya watu leo, hatuna sababu ya kukimbizana na kufanya mambo kwa design ya zimamoto. Mheshimiwa, unajua kabisa tuna idadi hii ya watoto, ndani ya muda huu watatakiwa kufika shuleni, ndani ya muda huu watahamia hapa, watahamia hapa, watakwenda pale. Kwa hiyo mipango yetu yote yataliangalia hilo Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naendelea kushauri. Na katika hilo Mheshimiwa Spika, tukiwa na idadi ya watu bado mimi naweza nikaisaidia kuishauri serikali. Tunafanya nini katika hili? Ni pamoja na kutoa elimu, lakini tusiache elimu kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike Mheshimiwa Spika, tunapompa elimu maana yake ni nini? Kwanza ule muda atakaokaa shuleni, lakini akipewa elimu nyingineyo ya kumsaidia kuepuka mimba za utotoni na ndoa za utotoni, inatusaidia kuepuka kuwa na idadi ya watu wengi ambao baadaye wanakuja kuwa tegemezi. Mheshimiwa Spika, naomba nitoke hapo Mheshimiwa Spika. Wengi wameongelea habari ya TARURA. Namkumbuka marehemu baba wa taifa alisema hivi, ukiwa kiongozi unapita mtaani unamwona mtu mmoja labda hana chakula, yule hana nguo, Mwingine hajapata dawa hospitali. Kiongozi unatakiwa kusema huu ni mzigo au msalaba wangu. Tafsiri yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Leo ukienda kwa mfano Mpanda, manispaa ya Mpanda, Mheshimiwa Spika, ule mji si tu kwamba barabara hazipo, lakini kwa mvua zinazoendelea kunyesha tumetengeneza mitaro, Mheshimiwa Spika, tumetengeneza mahandaki, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo TARURA wasipoongezwa fedha, ile shida iliyokuwa inajitokeza ya mitaa ambayo barabara zake hazieleweki, lakini tunakuja kwenye tatizo jingine, nyumba za wananchi wetu zimekuwa zikining'inia, Mheshimiwa Spika. Na leo ukipita mbunge, kama nilivyosema, baba wa taifa alikuwa anasema huu ni mzigo wangu, lakini na mimi kama mbunge ule japo ni mzigo wangu, lakini nimetimiza haki yangu ya kikatiba ya kulisemea swala hilo hapa bungeni. Kwa hiyo nisaidieni kunitua mzigo wataalam nyie, kwa sura ile iliyopo ya barabara pale. Na katika hili mtendaji mkuu wa TARURA ni mtu rahimu, lakini peke yake bila kumpa fedha atafanya nini? Kwa hiyo niombe sana, lakini wote wakati tukipiga kelele TARURA iongezwe fedha, iongezwe fedha, tunaishauri nini serikali katika swala la kuongeza fedha eneo la TARURA? Wapo wanazungumzia labda kwenye miamala ya simu tukiongeza kidogo hapo. Sasa wataalamu, nendeni huko mkatusaidie kwamba chanzo gani kingine tunaweza tukakibuni kikatusaidia watu wao wakapata fedha, ili wakati tunatafuta haki na wajibu uwepo pia. Naomba eneo la elimu. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu Katavi ni bahati mbaya yale maeneo yanasomeka kama maeneo ya pembezoni. Kipindi cha nyuma wakati wa awamu ya 4 ilikuwepo mikakati maksudi ya kuikomboa mikoa ya pembezoni. Leo maeneo yetu yale, kwa mfano ukiacha tatizo la barabara, leo unaweza ukakuta hata kama mmeipatia fedha halmashauri jirani ya Nsimbo kwa barabara moja, mfano barabara kutoka Mpanda kwenda Mtapenda, barabara ile ukiwa umeipa halmashauri ya Nsimbo fedha, wakati mimi wa manispaa, yule mtu lengo lake aje mkoani, aje manispaa, mimi hujanipa fedha, daraja halipitiki, bado ile thamani ya fedha hutoiona. Mheshimiwa Spika, hayo mambo yanafanyika maeneo mengi. Kuna kwenda Tanganyika likewise, unakuta fedha mwenzangu amepewa, lakini hawezi kuunganika kuja mjini, barabara za kuja mjini hazipitiki, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hilo eneo la elimu. Kama nilivyosema, kuna mazingira ambapo baadhi ya watendaji walimu, mimi ukiacha mwaka 2014 ndio mara ya mwisho kupata walimu wa shule ya msingi. Mpaka leo sijawahi kupata walimu wa shule ya msingi. Walimu wa shule ya sekondari, Mheshimiwa, unaweza ukaletewa wanne, na kwa sababu sisi ni mikoa ya pembezoni, inafika mahali wengine wanahama. Kwa hiyo kuna shida kubwa katika eneo hilo. Eneo la afya, Mheshimiwa, wengi wameongelea. Mimi kwa mfano, na mimi pale manispaa ya Mpanda na kituo kimoja tu cha afya. Sasa unapokuwa na kituo kimoja, hospitali ya mkoa haijaisha, mnafanya tunakuwa pembezoni zaidi, Mheshimiwa Spika. Lakini tungeweza kupunguziwa upembezoni huo kwa kusogezewa huduma hizi karibu na maeneo yetu. Nafahamu Mheshimiwa Spika, eneo la miradi mingineyo, sisi leo tunakwenda karibia awamu ya pili upande wa barabara za lami. Sisi ni manispaa, manispaa nyingine wanabahatika kupewa kilomita chache za lami, lakini Mpanda sijui tumesaulika katika nini, Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naomba nalo hilo lijaribu kuangaliwa. Mara ya mwisho tulipiga kelele, hata fedha tu za maendeleo kwa maana ya Mpanda manispaa hatukuletewa. Ni baada ya kupiga kelele ndio tukaletewa fedha hiyo. Mheshimiwa Spika, ni bahati mbaya, kuna kipindi fedha ikipelekwa ambayo leo ni Tanganyika, kipindi hicho ikiitwa Mpanda kama sisi, ikipelekwa huko au ikipelekwa maeneo mengine, watu wa manispaa tunaonekana tumeletewa fedha. Hilo tatizo limetuathiri sana Mheshimiwa. Mgao kwa maana ya manispaa tumeathirika sana katika eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa, kama nilivyosema upande wa walimu na mambo mengine ya namna hiyo, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Spika tujaribu kuzingatiwa hapo. Na nimalizie Mheshimiwa, kipindi cha nyuma walikuwa wanasema usiniletee biashara ya nyanya. Tafsiri yake ilikuwa nini? Maana yake katika ubovu wa barabara unaweza usiifikishe nyanya sokoni. Lakini leo hii katika mazingira ya barabara nzuri hata nyanya bado ni biashara. Kuna maeneo mbalimbali Ilula huko na kwingineko, miji imekuwa, Biashara ya nyanya imepelekea maendeleo ya watu. Kwa hiyo hata ile kauli iliyokuwa ya kubeza biashara ya nyanya imetoweka baada ya uwepo wa barabara. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.